No nginya mumire makaribisha wageni. If visitors are coming to visit your own and they are supporting your own, mgeni njoo mwenyeji apone. Na karibuni sana, karibuni sana sana sana, karibuni sana. Haya, leo ni mshago kwa Kawira. Unyandikithie, nyandikithie kwina mũcango wa Kawira kana njike atia? What do I do? Team Gulf tuko kwa mpigo, mtakuja kwa Karuma Boy. Ni hii date 28, si ya 2027. Wewe ni team 2027 wewe, young daddy. Eh? Eh? Hamjakujua bado? We, hatujakujiwa. Jana tulipatiwa motion nyingine mbaya na Kioi. We, I hope haikurekodiwa na mtu. We. Mshago ya Kawira ni scam. Ni ya nini? Kawira kama mtu ajiwezi, na hii kitu nimetoka kuambia Kahiga Shushu Facebook. Kahiga Shushu, hii kasi ya kuamkaga ati huu kururia ile milioni si unipe nisaidie watoto maskini please. Hauwezi saidiana kama huwezi kujisaidia. Ndũngĩteithania ũtahotete gwĩteithia. You must help yourself. Nikio mwĩkagwo. Ndio maana manadinywa huku nje kwa sababu you want to have more nini. Rĩu ta Kahiga Cucu natafuta hiyo Facebook yake Kenya aliandika na nikamuosha sana. Ati kuna hii 1 million ilikuwa inapeanwa na Elijah Kururia ikakosa wa kupewa. Mafans na waomba mwambie Muhesha acheze kama yeye tuweze kulipia watoto shule na kupea street families lunch. Madalina, ongea na Muhesha kubuke kaboi ka grandmother. Please, hii kusimpi sipite huku. My friend, don't simp this way. Oya okuruma reke nywe JD. Washa kunywe JD huyu kwanza atakutukana. Una hii kusimp hii uliza Ndegenye. Ogwikwo. Ogwikwo make. Hii kusimp hii wanaume kwanza siku hizi sitaki. Na hiyo the same thing has Kawira. Kawira kama huwezi kusaidia watu wachana nayo kwanza we amba witeithie. Na si kwa ubaya. Amba witeithie nigetha ndugatuike murigo kuri andu aria angi. Na ndinauga na uru na ndinauga Kahiga Cucu ni kareka uru, but sometimes it's coming too much. Unajua mimi no huyo ũranjũria kana nĩngathiĩ rũracio naongea mambo ingine hapa ya chai unaniuliza za rũracio nini ndĩrahika? Nini ndĩrahika alafu mna pin. Nani huyo ana pin? Mi kila mtu andike comment, hakuna mtu special. O mundu ni andike comment. Ikisomeka isomeke, kwani hawa wengine wana copy paste sio watu? Ma moderator mnajipini. Hakuna kupin comment yende ikiendaga aya angĩ marandĩka ciao ti andũ. Hakuna kutupinia capital letter hapa. Hapa hakuna ehe tutigũpinĩrwo nikĩo ndĩmweheragia inyuothe. Ndio maana sikuwa na kwa hapa nakaa na maraya wakinitukana wanitukane. Sasa mna pin mpaka nashaganyikiwa. Nginya ngacanganyikirwo. Nilikuwa naenda kuosha Kawira, Kawira na siku kuosha na kwambia ukweli Kawira. Kama children's home inakushida, hauwezi weka children's home na we mwenyewe huna home. Kawira ni juicy, mame nunua kitanda hapa na sisemi ni vibaya, it's good to have ambitions. Na kuna kitu Kioi alisema hata kama alikuwa mrefi. Kawira, kama hii ni project ya mtu mwingine wachana nayo please. If it is somebody else pushing you, ati wewe umetoka Gulf juicy, umekuja umeshaga hiyo miaka yako yote ulishaga sijui ngiri 200, mama yako akakula yote, ukakuja kupiga duru TikTok. Huyu mama Msomali anaitwa nani? Arakuhe ngiri 300, ukaanza maisha. Kidogo kidogo umepelekwa lodging na Kioi. Kidogo kidogo mara unashikashikwa unaanzia show TRM, unashikashikwa miguu na Obidani Agashiero. Kidogo kidogo mamesimama sijui MCA Aganaku. Kidogo kidogo children's home. Kidogo kidogo mshago. Unataka kukua nyako? We. Hii misago misago misago. Nani? Hebu tukaeni washeni hii. Thaingĩ ni mũreka wa. Okay. Si pesa yangu lakini mugeni mutare. Ukiangalia hizo chronological of events zote na miezi tatu nne, is it making sense? O riu Kawira karaumire majuu. Saa hizi walikuwa wanalipuliwa Lebanon. Si ni juzi tu. Alikuja kwanza akabomoa nyumba ya komanda. Ni moyo huo. He, sitarudia huko. Anyway, Kawira, kama children's home si yako wachana nayo. Kama children's home unafosiwa na watu wachana nayo.
Kama children's home is a project you are not starting, you are not ready for, wachana nayo. Otherwise, I'm not discouraging you. You can look for sponsors wakusaidie and we can always come and help. Na ni vizuri because hata naonaga Moesha K akisaidiwa na watu ya TikTok. It's okay, but isikuwe ni mzigo. Usikuje kutulilia. Don't cry. Ndugoke kurira. It's not our mzigo. Ka sijaona Moesha K akilia hapa. Don't cry. Tondu warira ri, the aspect of boka inaingia. Na reke ngwire nduka usiombe watu pesa yako ya kutumia kwa jina ya watoto wa ndigwa. Koguo nikio ndirakwira, mi najua kuna wakora wengi wamekusuguka. Unajua mi najua. Na nĩnjũĩ maũndũ maingĩ andũ me haha matoĩ. Mimi hakuna venye unaweza ni convince Kawira kama hujiwezi mwenyewe, uliamuka ukaamua kuweza wengine. It's just Kawira unajulikana, anza hii. Anza hii, tutaanza hapa, tutakuwa tunafanya hivi. Please. Please, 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 please. Utaguruka kichwa, you will have depression, you will have sijui nini. Please. Please, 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 please. Piga kuja tap tap upate 200 yako, ukagura kafagara, hiyo story inaisha. You live for another day. You cannot, I cannot open. Mimi nimekuwa hapa miaka ngapi? Nitafungua children home. We, Kawira, kama ni mali, kama ni project ya mtu please, anza kujikata. Anza kujikata. Mtu anaambiagwa vitu ya mapesa lakini anza kujikata. Ni ndakuhigia tene. Ndakuhigia tene, usikufe na stress. No. Ehe. Na nimekwambia kuomba usaidizi si makosa, no ndukarire. Twende next, niko kungi kwena, ni wapi kwingine kuna moto? Kuna mshago bado leo? Kuna mshago leo, endeni mkashage. Shanga shangai. Shanga shangai, tuko date.
Wewe fa
Mimi nayo nilisema sitawakataza kutumia pesa yako. Kila mtu atumie yake vile anataka. Ehe, ni wapi kwingine? Wakaba family. Wakaba family ni ya? Ni nani hao? Wakaba ni nani? Who is Wakaba? Wakafa. Wakafa family. Ashionia.
Went house viewing with these two gentlemen.
Acha niangalie hapa. Who is Wakafa? Wakafa, Wakafa. He, inaleta tu Wakafa's family. Niki make it haya?
Kuna mama mwenye alimpata hapa, so tunaweza taka atuelezee yeye alimpata aje.
Oh!
Karibu sana.
Hii ni family ya Shiko Blessing. Mimi mambo ya hii family, unajua ni marafiki zangu. Allow me nisitoe maoni ya mambo ya hii family. Sina maoni. Sina maoni. Mimi niliona baba amepotea tena nikaona amepatikana. Sina maoni kabisa. Ni aratakwa. Ndirĩ na maoni. Tore tore tor. Niliona baba amepatikana. That's good. We praise God. Ni kwaria mani ndĩrauga nĩ thengiũ nĩ aronekanĩte. Ndĩramakĩte nilikuwa naonaona nashangaa ni post nisipost. Sijaambiwa, ni marafiki zangu wajaniambia. Normally they tell me when they have issues. Ile siku gari yao ilikuwa Central waliniambia. The friend, the daughter is a big fan of mine. The daughter is a big fan of mine, Shiko Blessings. So ananiambiaga na akaunti yake, Githaiga ni kubaya, gari yetu imeshikwa.
Went house viewing with
So mimi hakuniambia baba amepotea, so nikasema sita post juu sijaambiwa. But also the mother called Rachel Charles is my friend. And the father too is my friend. So guys, ladies and gentlemen, can I pass? Thank you very much. Ehe. Nini ingine? Kawira kuna mchango leo. Hiyo mambo ya mchango wacheni kuniambia. Wacheni kuniambia hiyo tushapita. Hey Mosene onge. Kari hindi wokira ini hindi ndokira ndaire thaa 10. Ndaire thaa 10. Na si tumelala Boka. Tulirudi Boka officially nilipona. Amjui hata nilikuwa mgonjwa. Ona mutio ni Sayuni ndirathiaga. Nilikuwa naenda Sayuni juzi. Hakuhĩ thiĩ Sayuni. Birthday ya Marylinda nayo tumeongelelea sana kutoka jana usiku. Ndaugire atiriri, Ilifanyika vizuri. TikTokers hawakuitwa, it is well and good. That is fine. Wale waliitwa waliitwa. Akina Hannah Benta, akina, it is also good. It is good competition ilibaki kidogo. Although Marylinda, kama mimi ningemuadvise kulingana na kiria, kulingana na mi najua Mary na najua Kenya napenda vizuri, angeita akina Hannah. Hao at least hange mdisappoint. Mi najua tu ni hali atano kwa kwaria. Ĩyo iko 3,000 4,000 ucio amenyerete twendi. Wale wanajua Kenya nasema. Wamenyerete twendi. Ni fenya walianza kumuingilia mapema. Walianza kumuingilia mapema. We, Sawadi. We. He. 8 million house, hiyo nyumba nimeiona saa hii nilipo mshene na nani na mali safi, lakini I did not believe. Nilisema tu labda ni nyumba ya kwenda kukoboa, lakini nikikuja nimeona recording, kumbe Recho alinunua nyumba ya 8 million. Siwezi deny ama nikubali by now because it is not. Ndio na 8 million hana gatia.
We did,
He? Kwa hivyo amekuwa matajiri. Ndio hii nimeona.
We did not invite any TikToker. You understand? This birthday we did not invite any TikToker.
Hawa nao wanakuanga na maringo.
Ya hizo makelele mingi, understand? Tuko nataka tu
You did not invite any TikToker kwenda kukula keki imenunuliwa na pesa ya TikTok. Tumewarea TikTok hii miaka yote. Tiga imwete hiyo. Nonsense. Hiyo kagari kwani hiko kombolewa na pesa ya TikTok? Tomo hairio mucoke mutumire. Unajua siku anajua amefanya interview.
wamekuwa kwa lifestyle ya Tais na vile tumekuwa nao.
Ila kou. Unakumbuka haka kalikuwa katika napatia mtu miba, msichana ya shule. Tunatoa yeye ndani na pesa ya TikTok. Saa ingine washeni kuonyesha Mungu hii matumbo na korwo mutiri na nda no aria me micene miuru. Hata sai kusikia sai kuingiriria no mimi kuna kamarigo mist kana kuna kakitu kanataka kutoka kwa kichwa yangu na kataka kutoka. Kuna watu nataka kusomea kidogo na sakangi. No ni wana. Hii mambo ya kuaga TikToker TikToker TikToker. Birthday ni ya 1 year old. Hata nashangaa kwa nini sikuwapasha before. Basi ningewapasha hata mimi. TikToker. Na tap tap hapa ni usiku na mchana. Hata we mwanaume pesa yote unakula. Hii miwani ni ya TikTok. Ni wewe uguo. Hii mama bling bling. Kwani si yenyu? Hana Miriam hii si pesa yenyu? We did not invite any TikToker. Nye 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 nye. Nye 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 nye. Nye. E mashiri ri. Ni wa Facebook. Bimukame. He? Bansi ameandika ni mimi unaita individual. Hebu nisikie mshene. Kumbe ni refu.
So hao wenye wanasema sijui ati tuliwa invite, apparently wawili ndo walimwambia wife awaite, right?
Waliniitisha invite. So first of all, I'm not gonna mention names because I don't want to drag this.
Nani alienda kwa Marylinda kuitisha invite?
Randomly. Nikawauliza, okay, sawa. Wakaniambia nitutumie theme, tunakutumia. The person sent me the number in DM. I didn't have the person's number, but they have my husband's number. Me, I didn't have. So they sent me, I sent them the theme. So mimi, one thing about me, I don't like uni bebe ufala. If you do that, I will block you because I don't like nonsense. But now,
Bansi. Na Resho tu hata nyinyi mna simple. Mlikuwa mnaenda huyo ni mtoto yenu. Mlikuwa mnaenda kumuitisha birthday, mlikuwa mnaenda kumwambia wa invite ya nini? Unajua unakuwa na ka dignity. Mimi ni maraya, hata sisi afford hizi nguo na digitia invite. Ona digitia. Bansi. Unatoa hapa hii miguu yako inaenda. Oh, unajua Marylinda alitublokiki mara ya kwanza kabisa wa kufanya anniversary. Walutaka mpaka na matano matano. Hakukuwaga na boka TikTok, uliza Hannah Benta. Tulikuwa tunatoka 500 500 first anniversary ya hii doa yao. Hatukuenda, tulipanyawa, tukablokiwa, tukafanywa nini? Akina Hana wakaenda wakaambiwa wanataka kuiba bwana. Tulikuwa tumeparara, hata walikuwa wameparara, walikuwa wanakaa bed sitter. Hawa wamejuania hii TikTok. Mahika ni ya juicy. Mwaruga lio ni TikTok yugo ginya muka munakaa facial. Unajua fanya walikuwa wameparara. Hebu niwaonyeshe ka video. Miri, wacha nikukumbushe leo kwenye tumetoka Marylinda. Ai, ukiuza mchere. Mchere ili ilikuwa white unasema ni nini? Ni pishori. Marylinda. Marylinda 2021. Unakumbuka akisema bash Ukifanya bash kwa bed sitter, hiyo ni ufugamano. Na maikaraga bed sitter kage, ka bed sitter ingine ilikuwaga na wallpaper ya white and black. Kama ulikuwaga hapa TikTok kitabu unakumbuka. White and black. Nginya kagasite. Na malikuwa manalalia parrot. Surely we did not invite any TikTok, hata kama Marylinda unatushukia ama tunashukiana ama hatupendani sana. Ai. Ai, hata Shira alienda akatuasha. Hizi vitu zote ni mshaga. Mshaga yote. Tia igwete ya muno. Ni teli. Hawa TikTok unaweza wahitaji kesho. Kitu kihappen kesho utakuja kulilia nani? We did not invite any TikToker. Wa maua. Tareke ndimuone. Kuna ka video ndironete iyo karadirikania Mary riria arĩ mũhunyũku. Ni vizuri kuonyesha watu ndio unakumbuka ndio haka. Unaona haria aiganaga, angalieni shingo. Rorai ngingo. We did not invite any TikToker. TikTok ya kurungario ũũ.
Mnafanyia bash,
Ona nginya makeup ilikuwaga inakaga ile ingine. Ebu makeup inakaa ya Waruinu. Tareki umuone.
Mnafanyia bash kwa bedsitter. Alafu mnaita sherehe.
Ne ngingo.
Hiyo si sherehe, hiyo ni ushirika. Ushirika. I said what I said.
Ebu enda sasa angalia hii video. Kana kehakite muhu. Hii ni ma lipstick ni ile yetu ya kitabu. Unaona ile lipstick mũndũ agũraga taũni akĩinũka. Kwa ile unaona ni red si red, alafu inaonuka. Inaonuka hivi. Mire yake surely. Si vizuri kusema huku invite any TikToker na kejeli as if we are dogs. It's not good. Sikuwa nataka kuongelea hiyo birthday anyway, but it's good. Birthday ya mtoto ambaye fanya venye unataka ni mtoto wako. That one honestly. Kwani nyinyi wote mmesaa? Huyu naye ni Cindy. Ona Cindy na Kerai na birthday. Na kwani sisi tulilelewa na mama wa gani? Mimi sijaifanya birthday maisha yangu, nilifanya nikiwa na 26 years na ni pressure. Guy. Anyway, sitaki kuongelea mambo ya mtoto wa mtu. Ndikwenda kwarisha mwana wene, no nĩ ngwaria kuhusu the couple. The couple horerai hanini. Msikuage hivyo mnakuwa kama? Muna shida huku mkitupatia stress, birthday, birthday, don't diapers, don't what, alafu tuambie did not invite any TikToker. Si ungepelekea hao watu kwa app yao, uwafanyie video kwa app yao, uwashe kutuletea. Give us a break. Just give us a break. Ni sawa, but give us a break. Alafu Mary, bwana birthday event, bibi birthday event, akafungua nini? Hakuna venye unaweza kuwa na event 50. Huwezi expect the same energy. Event, event ũmũthĩ, event rũciũ, birthday ya mwaka ũmwe, 1 year. 1 year event. Usikuje na diaper, usifanye nini, usifanye nini, ni sawa, but 1 year nunulia keki, ita watoto kwa plot. Mete moke matinie keki, hiyo isie hapo. Lakini ni sawa. You want to do a lavish thing, that is okay, but you can you acknowledge is TikTokers. Tondu rwimbo rwa muthuri guo ri rutiri mbia. Huwezi sema anaimbaga wimbo mzuri ati ile imewapatia pesa, hapana. Acknowledge ni pesa yetu. I mean, ni TikToker. Ni ithuĩ. Washa kututrash. Stop trashing us. Hata hawa wana giftigi juu ni TikTok. Enda Facebook, wako na account za Facebook, matigiftaga Facebook. Tuhei kiria, tuhei break. Ai. Kila siku unaamuka hapa Boka. Kila siku hii ndio ofisi yako. Hii ndio ofisi yako, nasema ni baya hata mimi hii ndio ofisi yangu. Ni ndirĩ mwandĩke na ndirĩ mũhiku. Ĩyo nĩ ofici yakwa. Lakini tusidharau kana nĩ atĩa? Tusidharau ofisi. Ndukanetigire kumwira wari wakwa. Na unajua mimi najua. I know the truth. Marylinda hakosa kuinvite TikTokers because wangeongea. Alikosa because they rejected the idea in unanimously. Wali reject. Kama ni Cindy alimkanyaga, Rachel Otuoma akamkanyaga, Banse akakanyaga, Hannah Benta, Trisha Karid amekosana na kila mtu. That is why. Otherwise angependa sana kuona the divas coming with money bouquets. You know the Mary we know.
You know the Mary we know wewe. Kwa nini tunajifanya hata kama haku invite TikToker? You know the TikTokers know her better. Especially some of us who have been with her for years. Ati akose kuinvite TikToker. Hey, na najua hao ndio ona hawa ni Wakamba wameolewa. Walikuwaga na mtu giri tano. Anafaa kaka kitu kanakaa handkerchief. Anasuguka hapo the whole time. Sobu sobu rwimbo rugathira ni 10,000 uraheana. Ushinde ukifanya hivi ni kama ile tulikuwa tunaambiwa na Kioi saba ngiri ugeko ikomboka ciothe. Sasa angetaka akina Hanani venye alishindwa sasa hawa wote wamegogana, lakini pia event after event, event after event. Unakumbuka juzi tu hapo walikuwa wanatusomea. You remember Trisha carried alivaa nguo, she dressed, she mena muthuriwe, but the way they deserve each other. They deserve each other, they belong to each other. Hata sijui akina Hana alikuwa wanaoneaga nini. No to Hana ona ni ndimwire ndĩrenda mu we rekindika acha nisifungue hizo Pandora box. Ona ni keiko ndimwire nĩndĩrenda mũrũme nginya ngaburokwo we. Unajua kitabu alikuwa anatigisha kitu kiuno huku na walikuwa very nadra, walikuwa very few. Kitabu TikTok haikuwaga imejaa watu wengi. Muthuri wainagia kero guku no Kinuthia. Isonire Kinuthia na Kinuthia alikuwaga mbaba. Kinuthia alikuwaga mbaba. Nguo Kinuthia alikuwa anafaa hawezi faa leo. Guys, mnakumbuka 2021 Kinuthia ndiye alikuwaga the biggest TikToker akiwa na mwingine kwa Kamau. Walikuwa na 80,000 followers. Kinuthia had 45,000. Nilikuja Kinuthia akiwa 15. I'm telling you the only man who was here akitingisha kiuno ni Kinuthia. Saisi baka twingine naonaga kama ni tushura tugiuka ona I don't know the TikTok of today. Huko kwa hanire tida. GITHAIGA alikuwaga anatigisha mlija. Hiyo kwa wakati nilikuwa kosa na kunywa ya Rafi. Ndabirie na ya Rafi. Ndabirie ya Rafi. Tunaiba ya Rafi, ya Rafi, ya Rafi, ya Rafi na tuvideo tungine twa husuni. Twa tindagira, twakira ka video uguo kinyua. Watu wanakuja nikarealize mimi na mimi nikakuwa mrafiki ya wamama wa virusi. Tukafungua group ya watu wa virusi, WhatsApp group. Kai. TikTok yale goma gai. Tukafungua WhatsApp group ya virusi. Sasa hapo ndio boka ikaanza boka. Sasa kuna wale wa virusi wa majuu. Kuna ule atakwambia gai GITHAIGA gaitu. Thi ukarete matunda. Unatumiwa 2,000. Na icio ri unakaa kwa masigo room na kule. Tuikaraga single room ingi na guku Githurai haria hakuhi na kwa mosque. Pale kwa mosque hapo ndio niliingilia TikTok. Hao ni watu ikaraga. Alafu nikaanza hivyo. Magift akakuja. Magift alinikuta kama niko kabed city. Nako huku arahurira ciake. Acha nimpigie. Hana Benta alikuwaga TikTok na act ithaga riene. Alikuwaga na act kwa ithaga riene. Inoro. Twamuonaga hwaini. Oh, sawa. Okay. Hana Benta kahunyukite. Tukaanza kuunganishwa TikTokers na mtu alikuwaga anaitwa Mary Wanono. Alikuwaga polisi. Alikuwaga polisi wa huko kwa nini yeye alikuwaga at least anakaa kama anakaa pesa. Ucio nake akiambia gututwaraga children's home. Tunaenda children's home na akina Hana Benta na akina Commander. Kitambo the first day nilikutana na Hana Benta ndio nilikutana na Commander. Twahunyukite. Saa hiyo hakuna pesa na kuna Uber. Mwiti alikuwa anatoka Ruiru Kamakis na mimi nilikuwa natoka Zimmerman. Tunaambiana tukutane pale juu Kasarani, mtu atembee ama akuje na matatu. Tukifika hapo tuchukue Uber twende Children's Home Kasarani nigetha turihe 150, twarihire anga 120. Twende 120. Sasa tunashikania mimi na Komanda. Tunalipa Uber tunaenda. Tukiingia tunaingia kama tunaongea Kisugu. We have seen Pepe on these streets.
Sasa hiyo hakuna tap tap, wote ni tap tap. Hiyo mnagojea, mnaenda mnashaga, mnakuja huku mnachagisha, mnachagisha. Tulikuwa tunachaga na akina Hana Benta. Mukashaga mathaa mana, mnatoka na 5000. 5000, 5000 mnachanga Children's Home, mnachanga 60K na miezi mbili. Mkiprepare kuenda. Mugathi ku hata hakuwa na class, everybody was broke. Everybody was broke. Simu zilikuwa Tecno. Ina hang mara inafanya nini? Tunafanya tu video. It was a dancing app. Eh? Nikaachana na virusi sasa. Ndona anga muti wi kiria. Anga muti wi bei. Unajua huku pia mtu anaendanishaga na the trend. Muti wi bei. Ha, account kaput ikaenda. Nikaenda chini ya maji karibu mwaka. Ningĩndĩracoka. Gũcoka ũũ. Ndio huyo tena tunaanza kachai chai kidogo kidogo, sijui nini. Tumeanza udaku, bado nafundishana mambo ya virusi, nikarudi na virusi. Muti ndwendirie gũkũ. Huku nilijaribu mboka ya kunyogesha, hiyo ilikwama kabisa. Nikaona mboka ya kunyogesha inakataa, nikarudi na virusi. Virusi, virusi, kunyweni dawa, kunyweni dawa, meseni tebe, kidogo kidogo shirakua. Uu. Shira gukua ri. Shira akikufa, marehemu Shira. Nilikuwaga naitagwa GITHAIGA wa Ukimwi kama unakumbuka. Marehemu Shira akakufa. Ilikuwaga mwaka gani? Juzi. Hii mwaka ingine, hiyo ingine, March. Gukua ri, tukaenda Mataga. Kwanza nikakuwa nafanya ile, of course tunafanya mataga mataga. Kwenda Mataga, Tisian akakuja na akikuja Sofia, mnakumbuka? Aroka Sofia akapanda juu ya Pajero. Akapanda juu ya Pajero akafanya hivi watu, akakuwa na ile kimuti ya sobu sobu. Areko ukiabu town. Hii anaambiwa na watu, Baba T, Baba Talisha. Hiyo siku ni Baba Talisha alikuwa anauza. Baba Talisha niwe wendagia. Yeye ndiye alikuwa chairman of Matanga. So, na alafu Sofia naye akakuja. Sofia akakuingilia. Sofia, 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 Sofia. Baada ya matanga ya Shira kulikuwa kwanza na drama. Nani akakuja kulia? Cindy ati hakupikiwa chakula. Watu walikuwaga wengi. Kukakuwa na drama ya Roso. Twacokari ngirio muthenya umwe utuku ucio muthenya uyu ungi. Kumbuka ndio kulikuwaga na kijana fulani anaitwa Jose J, alikuwaga ana proposia Hana Benta kwa club ya Paris. Alikuwaga mpaka analia, analala chini, anatoa nguo. Tukiambia cai. Tukinywa cai wa mathiko. Tukinywa cai wa mathiko. Hiyo siku tulikuwaga na chai ya Sofia the First. Kama unakumbuka hiyo chai, we ni legend. And that is where GITHAIGA wa Chai came to be. GITHAIGA wa Chai imekuja juzi. Nimeacha virusi juzi. Juzi juzi tu. Hau ndio twatũmĩrire na Sofia the First. Sofia the First. Mimi nakwambia kama kuna drama ilifanya TikTok. Kama hukukuwa TikTok, kama huko umejoin when Chira alipass. Ha, you missed an episode of TikTok nobody can ever explain to you where. Kama ulimiss hiyo, the aftermath, the before, the after value. Eh? The sijui pisha imeenda na msee wake. Tena sijui nini. Sofia amekuja na Pajero. Tena sijui Baba Talisha amekula. Sijui Roso tena. Oh God. Kama ulimiss that episode. Roso tena. Oh God. Kama ulimiss that episode. Hey. If you missed that, utoke tu TikTok. Kama umekuja juzi hata hujakuta drama. Ile siri kunayo Cindy ndio huyo anajigisha gojeti ni kino ni kia gojeti. Cindy alikuwa anakuja anakuwa na kino hapa anafanya mia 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 kuma mia kuma mia kuma mia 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 gai akendia kino biũ agatuonia tunaenda mpaka tunaenda hai Safari Adventure kemokirire haya. Unajua kuna vitu sisi ongea watu ya Amerika wakiwa hapa makwambia kuona ta ndikoragwo serious na maisha ni mokirire koma komai wacha nikibaki na maidras maidras ithuĩ tũtikoragwo tubaki maidras na majobres maidras Na majobless. We, sidiendagia kino guku igana mia mia mia. Tunaenda Telegram na tunyongesha huko. Tugacoka. Guy, watu wanatoka mbali. Mimi nikiona watu wakifanya anything to get money, ai kaba wike uguo kuri endia. Tumeona siku mrefu sana. Tumeona siku mrefu sana hapa TikTok. Ai, ni ukweli alikuwa anauza. Hakuna chai ya maana. Haya. Kairetu. Kasichana, kuna maziwa ulikuwa umeniletea. Yaka ni kiritu kana ni mutumia tareke idore. Ndio nikitukana najua natukana. Nyaboke. Kwanza ni Kisii. Igisaganeki. Igisaganeki. Hapo unaona mtu ulikuwa umepatia mzee wako maziwa akupikie chai. Si wewe mnunulie smartphone aingie TikTok akupee chai. Kasichana, nafanya hii unakaa mweupe, unakaa kasichana karebo, mtu anaweza dhani uko na akili. Mtu no eciria wina mutwe. Reke nguone haha wega. I hope ukuwe na kasuido. Niguo GITHAIGA. Aca rimwe nĩ nyendaga rĩrĩ. Ananiuliza hapa ni kwa bwana yake. Siaende akisoganga. Tupea President Nyako. Rĩu President Nyako ri, yeye pia alinyoga na sitaki kuingia huko juu sitaki kunini. Anyway, wachana na hiyo. Kuna kitu jana nilikuwa nasema na nikasema leo nitasema. Hii watu ni vizuri watu ya Amerika wamelala. Wewe Nyako na wengine huku. Hii mambo ya uchawi, uchawi, uchawi. Ni nini inakuwa baya na nyinyi? Mnakaa kama mnakuwa wazimu. Unaamuka uchawi, sijui uchawi, uchawi, uchawi. What is wrong with your head? Hawa magifta manatoroka. Nyako, kama umekosa nyota, kaa bila nyota. Si lazima uanze kuharibia wengine ati ndio upate. You cannot get through destroying for others. It is even stupid kukuja kuconfess unaendaga kwa waganga. It's very stupid of you. It's very stupid of you. Wachana nayo. Enda kwa waganga, jifishe huko, enda kinyume nyume. That is your business. That is your business. Hii mambo ya kukujaga hapa wachawi, wachawi, wewe uko na akili mzuri, unaweza pea pesa yako mahali mtu anaekea wachawi. Mtu anaekea wachawi. Ah. Niki giki mwatuika uchawi, uchawi, ukilala uchawi. You are giving us scary stories. Scary stories. Na mimi sijui na sitaki kusema ni ukabila, lakini kuna watu na mimi sitaki kusema, ndikwenda kwaria, ndikwenda kumiruta uguo, sitaki itoke hivyo. Lakini tafadhali hii story ya uchawi Nyanza, TikTok Nyanza, it cannot be ni nyinyi tu mnatuleteaga stories za waganga. It cannot be. It cannot be. Mara ya kwanza Nyakwar amepeleka Cindy kwa wachawi, Cindy amepeleka Nyakwar, mara walirekrutiana, mara nyoka, mara. It cannot be. It cannot be. Wachana na huge. I don't understand where you get this. It cannot be. Nĩ inyuĩ mũtindaga gũkũ na uchawi, uchawi, urogi, uchawi, uchawi, urogi. Ah ah. Mnatuharibia wengine, nimewambia hii ni ofisi yetu, msituharibie boka. Some of us come here to play every day, every evening before tuanze boka. Uchawi, uchawi, uchawi. Ah! Excuse me? Na kukuza black na wachawi na waganga hata Kapunye. Sinakwambia the same people. Kapunye mtu sijai ukweli sijai sikia na hii uchawi mingi. Wa kutoka Nyanza ni mali safi. Hapo napo that's okay. Hapo napo ona haria nganyangaga mali safi, that's okay. Sijamsikia sana akitajwa kwa waganga, in fact anawakemeanga. Don't understand this one. Hii ya Nyako, Cindy aliruka uganga kabisa. Hiyo nasikia akiconfess Yesu. That is good. And Cindy ameanza kuona kuna nyota kwa Mungu. Cindy ameanza kuona kuna nyota kwa Mungu. Up Kioi. Kioi is a moderator here, Phyllis. If he wants to be upped, he has a very big account. You don't have to use your level 0 account to protest. Up Kioi, up Kioi, like a fool. He is here. He's a moderator. Anaweza jiup. Akitaka kupanda, atasema ako na namba yangu. You don't have to keep protesting. Hadi naona baka ina hang. Phyllis, naona umevaa nguo mrefu like a very good woman.
A very respectable one wa nyumbani, mutumia mwe gitio. Saa ingine usifanye vitu zingine mbele ya watu, people will confuse you for a fool. You cannot copy paste. Nga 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 up Kioi. Anga ndanona up Kioi. Phyllis, na hiyo miaka yako hali oli tondu nirajigua tuongee tu wawili, ni watu ni wengi lakini hawakuoni, ni mimi na wewe tunaongea. Mam, hali oli ri, should you be doing that at your age? Twarie ma. Is that your biggest priority? Mam, twarie tu ma, ndikwenda kurumana twirane kama ni kasichana ningekanyaga. Kama kale Nyaboke. No tondu wi mam, thaa ingĩ unawashana. Kioi hata labda ako kwa bar. Labda ako kwa bar. Wewe uko hapo hapo Kioi, tarĩ mũthuri guo. Na hĩndĩ ĩyo mũthuri guo ndũmũrugagĩra irio njega. Uko hapa kwa Kioi na labda msee wako anateseka nyumbani, haupikii yeye chakula, uko TikTok. Unajua wengine wenyu naambiagwa na mabona senyu, Githaiga is too much. Kuna ile siku tulikuwa tunakunywa chai ya karango. A man called me and told me, "Githaiga, can you bring this tea before usiku wa manane? I am not getting my rights because of tea. Please." Saa ingine, alafu unajua hapa pia kuna masingle mother wengi na nawaambiaga mara mingi. Kuna pia vijana wa Amerika ndio hawa wanaingia, unaona wakifurahi. Hao ni vijana ya Amerika, wote wako single. Mendaga atumia aya. Sasa akiona wewe una shida ukicopy paste, hapo Kioi, hapo Kioi, si unaandika comment ya maana na kizungu. Na kizungu. Unaona ni mambia gukira. Marutaga atumia guku. Akina Tiffany hawaokotwi ati okota okota, eh eh. Wanatolewa huku. Wewe unataka wa Amerika alafu una shida hapo hapo Kioi sijui nini nipe unga. Ukiandika nipe unga, mtandao facet ataangalia hivi. Atashangaa, ataanza na wewe kutoka kwa unga. You know, saa ingine unaandika ka comment kasuri. Change the profile picture, put a nice profile picture. Kama uko nayo ukivaa miwani, vaa miwani, eka ka profile picture, andika Kizungu. Wengine wao unaona wanaandikaga tu Kizungu. Jaribu ku ndimwiraga utuku moka, how are you? How is America? How is the snow? Is uguo ukamoria ciũria makona ta wĩ serious. Akina Berry Black nĩ aya marenda andũ gũkũ. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na mũndũ, wote mako single na huko. Na nimendete andũ. Hawa vijana wadogo unaona huku wanaenda magari nini mavitu. Mimi nawaambiaga ni virusi. Kama singetangaza virusi, ningekuwa na gari yangu leo. Ndingiatangathire virusi, ningekuwa na gari. Ai. Ai. Unajua magari gapi ziko hapa nje? Unaandika kikitu hapa. Ni gukiri na andu angĩ njũĩ nĩ ng'ombe biũ, lakini wakikuja hapa TikTok wanakuwaga serious, lakini in real life ni ng'ombe biũ ndongomothi. Lakini unashangaa kwa nini usiku wanaongea Kizungu, ti Gĩthũngũ moĩ. Ushaikuja hapa usiku saa 9 ukute watu wanaongea how are you, how is you, how is everything. Sio Kizungu mtu anajua. Una you play along. Na sita shida nikiwafundisha hizi vitu. Ndamwĩraga tene kuja na baika. Kama wasichana hapo walikuwa wanakujaga na baika. Sasa nani alikuwa anakuja na baika? Hana mtu wa Amerika. No okaga na baika utari mundu wa Amerika. Hu. No okaga na baika utari ngari. Si nilikuwa naishi kuambia uka na baika, uka na kabra, ukae hapa TikTok usiku saa 8 ukitaka andũ a Minnesota. Ka utakosa mkisii wako na wako wengi. There is enough for everyone. Kuja nako, inua simu, inamisha kidogo. Wewe unaonaga wasichana wanainamisha, wanapika. Oh, I'm cooking at night. Nani anapikaga saa 8 usiku? Wanaume wanafanya, you know, Melba, how are you Melba? Ukienda mahali unakuta kwanza hutajwi wewe na level 0. Wewe hutajwi na level 0. Tarora wega. Tarora rĩa kerĩ unakuwa mwerefu. Ugakorwo mũgĩ. Na nasemaga there is enough for everybody. Thaa ici othe maratwarithia ngari. Eh? Onakorwo ndirĩ rĩ, sikosangi ya kunipea lift. Sikosi ya kunipea lift. Kama si ya Chris nitapanda ya Xtian. Kama si ya Xtian nitapanda ya Kioi. Kama si ya Kioi nitapanda ya Hannah Benta. Kama si Hannah Benta nitapanda ya Lesho Otuma. Kama si ya Lesho Otuma I will climb any. Alafu ukawitegere kimundu gĩaku kĩa Amerika haha. Ukiandika makomenti unaandika makomenti msuri msuri. Makomenti ya Kizungu. Berry Black ni huyu. Huyu akipanda hapa hata hawezi ongea Kiswahili. Githaiga, how are you? Hey, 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 marari ũguo. Marenda kuona mũndũ ũraria Gĩthũngũ. Wewe shida hapo ukiandika watu nyariri.
Watu nyariri ukicopy paste message unga GITHAIGA unga GITHAIGA up me unga GITHAIGA sina unga GITHAIGA sijui nini. Andika kindu mundu arona akona wifi na future. Jaribu. Ucio no. Ni nani huyo? No ajikirie kanyamu kau? Eh? Acio ni America. Watu kama hao unawatag, unawasalimia. Wewe unadhanigi tunapataga aje gift? You think I'm so special? Wewe unaonaga, unaona niko na mkorogo? Unaona kama niko na marasta? Unaona kama niko na ile marasta? Unajua kuna ile unasemaga okay, huyu haha na wega. Mimi unaonaga niko na marasta. Then you pray along with them. Unawaambia how are you? Ukamaliria. Ukamuulia how is the snow? Sasa mnajua kuna snow ama kuna nini America? You don't know. Ukamuulia. Ukamera. Mimi sina marasta hii akina Samuthoni Gathoni hii wanafanya huku akina Kamotho. Unaona kaa niko nayo nafuga. Unaona kaa nafanya No ndahota kumunyura bangi haha. Na njikire gaka kahana unakaona? Kamugunda. Sure. Hey, you play along sometimes ingine kuusa ikishida na mimi nasema kaa si virusi ningekuwa na gari yangu. I'm telling you. Guti mundu agaga kama mali safi anapataga mumama. Kama Kioi anapataga mumama. We utakosa? Should you? We. Ebu werefukeni, ukiandika ma comment usiandike ujiga. Ujiga unaandika place kwenye unaona hakuna watu ya Amerika. Kuna place unaonaga huku hakuna nyota, andika wana. Ona ni kwina handu thiaga, ugakora ngiaria wana. Kuna unasikia nasema wararerare, sitaki wasikie, kuna vitu siwezi ongea. Ati nione Meru Pretty hapa niongee, kuna vitu nitanyamaza. Kwina kindu ngukira masiende maanze kuulizana kwa hizo live zao za saa 8. Have you seen him? Have you seen he's not serious? He is not where? Where? Hau niho mutu kuma. Kairetu, jieke vizuri. Unadhani Peter Kioi anaweza rudi kwa Kate? Huyu ashatoka. We. Unadhani hawa wasichana Hannah Benta hawezi olewa hapa? Ndangĩhika Kenya maheni. I'm telling you, Hannah Benta. Makuje makuletea ati kijana ati ameokota huko. MC Chris will date watu wa majuu forever. Ndaka ushamete sendwave. Ukishamaa sendwave, you cannot. Unadhani Hannah Benta ati ni taste ako nayo ya Wakisii? Ni pesa hali, ni Minnesota. Ni Minnesota, ukitaste huko huwezi taka hii roko. Please. Ni venye wanaambiago hata ukienda America huwezi taka kurudi, na hata wewe ukitaste huko huwezi taka. Unaonaga venye wana replace Sarah Okido, Agajojo, Jojo, Minwoi, Minwoi. The only thing you change is the states. Which states? Washington, Seattle, Arizona, Minnesota. Those are the things you are changing. Hausheji kutoka Kiambu nginya Ndendero. Uh-uh. Uh-uh. Anyway, shamani ukumaka. Please, ukitaka kutaste ndio nakwambia my sister, unataka kutaste. Ukitaka kutaste kitu ya kwanza, toa hiyo profile picture ambayo umepiga ukiwa kwa shamba. Amba urute gi profile picture kio wina gifurana gia soso, toa hiyo gi profile picture, put your best profile. Tio malaya ni kujimarket. Onakorwo ũrendia nyanya ri, wenye wanausaka kwa soko wanajua nyanya zile mzuri ndio zinawekagwa hapa juu. Please, eheria manyamu macio wikirite matakunya, eka nyanya mzuri hapo juu. Bas, enda mahali washa kucomment tu kama mtu anakommentiki kama mlevi. Anza kushage. Ukiona mtu kwanza ukiona hii, ukiona level 30 imeingia, jaribu kutag, jipendekeze. Ni wega kwiyendekithia. Mimi mko hapa. He, sitawaambia asiache kunishat. Anyway, ni wega kwiyendekithia the rimwe. Jieke hapa nini we pata pesa yako. Hawa watu hata wanaga kazi kubwa, wanakujaga December. Mokaga Dithemba na matingĩgũtwara kwao, magũtware lodging wĩkwo thikũ igĩrĩ ũcio ũthire. Eh? Mwaka hiyo ingine yote unajua kuna ka half a million katakuja ni installment. Eh? So, chini sana ni half a million. Chini sana. Ulisa akina Baba Talisha hawa hukusikia therapy ya Baba Talisha ilikuwa ina cost 1 million therapy. Therapy. Hata huwezi sema Soin K can afford 1 million. You cannot say Minwoi can afford 1 million. You cannot say. Na hiyo ni on a higher note, hiyo ni wale wanafanya hivi. Wale wako na competition. Unajua pia hawa wana competigi. Lazima nikusaidie ndio ule mwenzangu asikushide. Unakumbuka nani akipiganiwa?
Akina Mutuba man wanapiganiwa na Kapunyi, Agana Yeko, sijui nini, mnakumbuka? Kuna kuwaga na hiyo baka leo. Huyu asikupigania asikushinde. Leo ni mashida naga. Hata ukipata wako, hata kama alienda na green card 3 years ago, ako sawa, ametengeneza kakitu. Ndagukwagira matatu. Ndagukwagira matatu. Tafuta hata kama alienda miaka 5 iliyopita. Ukifanya vizuri upate wale walienda Seattle 1990s. Good God is with you. Kana wone mwega wina kimuthungu gikuru. Bas. Mwah. Mwah. You are done. Done. Everything done. Magari hii wanasimamisha huku done. Mimi nakwambia isipokuwa ni virusi. Virusi zilinikosea lakini hasikunikosea. Ni mimi nilitangaza sagu. Tondu onaye angi mena cio no matitangathite. Nĩ ciakwa ndatangathire. Hau niho twahĩtanĩirie na ndio maana lazima nishinde hapa 24/7 nikiwapea chai, nikirukaruka, si ni kama Sinde. Sinde akienda, ukienda kwa Telegram unamkuta na mwiko. Ukienda wapi unamkuta na magojet. Yeye aliharibu soko. Lazima tushinde hapa tap tap, tuwadanganye, tufanye boka, tufanye nini tu survive. Hiyo lazima. Sero unakuja unafanya hivi. Unajua lazima ka universe kanakuja leo, beba nakuja. Ithuĩ gũtirĩ bebo. Nĩ ndogotanie ma niunganishe hizi mahadati nginya ndũgame. Which is okay pia. Lazima tuokote hizi mahadat mpaka ifike Lion. No nginya. No nginya biũ. Tondu ndukiri na nyota ya kuona ki? Ya kuona kimuthuri kana kuona kimutumia. Ke America. Ati Jesu arĩ ho maũndũ mathiaga wega. Niambie nyingine. Thank you Murugi. Thank you so much. Kwina cai ũngĩ. Ladies and gentlemen, wacheni niwapatie hata Wakiruba anafikaga mahali anawaambia alipe mabiru. Ladies and gentlemen, tarehe 4 Oktoba we are going for Mombasa Festival. Mlima Mombasa Festival iko Nyali, date 4th of October. Link ya kununua ticket iko hapa kwa bio yangu. Tafadhali go and get your ticket. Go get your ticket. Na shida nikiinsist nito wakorwo na mwago na watu inanifurahisha sana na nimeambiwa kwanza wamefurahia sana. Most of the people who have paid tickets wametoka Nairobi. Thank you so much, so much. Ni 1500 peke yake ticket. Go to the bio and buy a ticket. Ni 1500 peke yake. Kama ushalipa tiketi yako na unataka kwenda na Mugithi na sisi hiyo siku, kuna group inaongozwa na Wakaniaru. Wakaniaru is the head of hiyo kutoka Nairobi kwenda huko, na Mugithi ako na WhatsApp group kubwa sana, iko na watu wengi sana. Watu wanalipa ticket pamoja, ndio tuweke kwa ikumbi moja, tuende tukiiba Mugithi mpaka Nyali. Nyali Mamba Village tuko na Mugithi kutoka saa 8 hadi the next day. Kama unatoka Nairobi na huna kwa kulala, ama unauliza Githaiga nitalala wapi, ama Githaiga, okay, sisi maraya tutatega usiku mzima. Sawa, unaweza kuja ulipe 15 uende have fun, utege usiku mzima, si lazima ulipe room. But kuna studios ambazo ni Airbnbs, iko na fridge, iko na kitchen, iko na kila kitu. It is only available for 2 people na inalipishwa discounted price of 1500 only to ticket holders. Watu wa maticket 1500 only. Kama unaingia huko uko available, unalipa 1500 unapewa room yako. Lulu Pets! Thank you. Hey, thank you. Thank you so much. Nimeweka unigato. Yeah. Thank you Lulu Pet. So ladies and gentlemen, tarehe 4 October. The link is on my bio. Twende. Ni mũranjigua na nisikia sahi? Mnanisikia? Ni hiyo manini, ni hiyo kahwero.
Ni Kahwiru. Kahwiru. Mnanisikia? Now can you hear me? Masikio imerudi normal? Yes, okay. So ladies and gentlemen, Mulima Coastal Festival. Mulima Coastal Festival. Tunaenda tunafaa dera. Tunafaa dera, watu wote tufae dera, tuende Mombasa tarehe 4 Oktoba. Tunatoka hapa date 4, tunakuja the next day. Unaweza enda, by the way, it's a weekend, you can go, have fun and come back. It's very very affordable. 1500 ticket, enda ushukue sina tako, kama huna tako, unaweza faa trouser ama kenye utafaa, ama unaweza funga dera gikundo. No, make sure you come. Are we together? Thank you so much. Thank you, thank you. Thank you, Lulupet, for the wheel. I really appreciate. Blooming Lily Wonders, I saw you. Thank you so much. I appreciate. All gifters, asanteni sana. We, tumalize mushene. Mushene gani ingine kumekuwa nayo yenye sijanua? Naambiwa Dama amezaa. Ndero Dama ni aciarĩte, nĩarĩkĩtie gũtunũkĩrwo kana. Mumeona wapi hiyo mushene? Wenye wananipe. Aya! Who is that? Thank you. Thank you, thank you so much. Ndero Dama ni mutunukire kana. Eh? Mnatoa wapi hiyo udaku? Mmetoa wapi udaku? Facebook. Tureke nyone. Dama wa Dama. Hey! Mayo amesalia Nairobi Hospital. Merciful God, I hold this miracle in awe and surrender. Thank you for the sacred trust for this new life, a soul freshly from you. Anoint her with your purpose. Guard her innocent spirit and guide my steps to lead her always back to you. Let our lives be a testament to your faithful love. In Jesus' name, amen. Wow. Wow.
Sasa msaidie na kiberiti.
God have God have mercy.
Ah, Dama ni mutunukire kairitu. Congratulations, Dama. This is good to see you well. Congratulations. He, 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 he. Sasa tugoje uso. Tore ũthiũ twĩke ka DNA. Tumenye kana. Tumenye kana nĩ witũ. Tumenye kana nĩ witũ. Wa kĩrĩa. No nginya tumenye mũcene. No nĩ thengio, rĩu nĩ kaũthiũ rĩu. Tukumenya. Lazima tutajua kwanza we. Tutajua pia. Haya, tutajua kama let me just hata mi washa nimwambie nimpost huku kwa Facebook. Congratulations, congratulations Dama. Facebook ni ingine. Facebook unaweza kosa kupost kitu genuinely, not because of anything. Wamama wa huku nao ni kama wanaishi miaka ya millennium. Magoka nyange. Kuna siku hata siku anajua ni birthday ya Triza. Nilijikuta na we Facebook no nginya we lazima utagase msimamo. Congratulations Dama. Karokura, karokura gakiendagwo. Karokura kana itagwo aje kana ndikagwo aje. Karokura gakiendagwo nĩ Ngai na Mwathani. Karokura gakiendagwo, karokura ehe gakendagwo nĩ andũ ona Mwathani. Niandike nini ingine? Niandike nini ingine watu wa Facebook, watu wa TikTok? Ndimwandikire atia? Hata hamwezi changia. Nĩ andũ na Ngai. Oh, ti Mwathani. Tondu ũmwe nĩ andũ Ona Ngai. Ehe. Nĩ Ngai, tondu Ngai ti mwathani. Na inyuĩ rĩ, konge na makai merĩ. Good. Konge na makai merĩ. Hiyo kwanza ni ya TikToker sasa. Konge na makai merĩ. Wow. Congratulations to her. This is wonderful. Mutumia guthii na akauma e sawa na gatunukirwo mwana, that is a blessing and yeah. Haya, tuma cia matunda. Ah, we kuna leo ni muciĩ munene. Wewe unaweza chukua maji kwa kikombe umwage kwa ocean. Hiyo sasa ni nini? Wewe unajua saa ingine ni kuonyesha Mungu tubo. Ndũngĩoya maĩ gĩkombe kana gathuburia. We ũguo na gĩkombe ũguo gĩitaga iria-inĩ. Sasa hai, unasikia hospitali? Yeah? Na ni Nairobi hospitali. Haya, twende naro Kawira. Kawira tushaongea mambo yake, tukamwambia Kawira kama children's home si yako achana nayo. Kawira, it is okay tuomba usaidizi ya kurun children's home, but please have a plan. Ukianzisha kitu unafaa kuwa na plan how you'll sustain it. Na kama somebody is pushing you towards it, please stop. Kitu cha tatu, nobody owes you anything, so don't come crying in the act of blackmailing. Kuja uambie watu nakanga na watoto na ningependa mnisaidie. Hivyo kama Moesha K, watu watakusaidia. Sikwambii kwamba usaidizi ni makosa because si watoto wako unawasaidia pia, that is fine. But please don't come crying here in the name of that, because usijiekelee mzigo. You cannot help others if you have not helped yourself. Ndũngĩteithia angĩ ũtahotete gwĩteithia. Please, please, please Kawira, mimi hapo tu ndio niko na shida hapo, but kama kabisa this is your passion, I wouldn't want to be that person who tells you stop. No, do it, continue doing it. Isikuwe ni mtu anakupressure, itoke kwa roho yako, and please do it in a civilized way. I hope you are registered, you are everything, everything, everything. Because again, you cannot start a children's home if you have not registered. Okay? You cannot have donors if you do not have a registration certificate and clear programs, even financial, very clear financial statement, very clear, very, very clear. That is how even donors work. If I want to give you money, I have to see very clear financial structures and how the money is going to be used. So don't come crying. Hey, mimi nita give up. Oh, I want to give up. Nobody sent you to give in. Nobody. It's you who was sent yourself. If anything, niwe tulikuwa tunachagia ujisimamisha maisha yako isimame. Kabla haijasimama, bado umeketi, bado unataka kusimamisha wengine. Excuse me, hawa watoto penye wamefika walikuwa wanakula. Ni marĩaga matiakomaga nja. Ni marĩaga, ni monaga gĩa kũrĩa nginya magĩkũra nginya hau marĩ. Hata wewe ni kama tu hivyo. Jisaidie kwanza. Stand for yourself. Ukijistand for yourself, now you can stand others. Okay? Sisi tunafaa kusupport, it's okay. Lakini wacha ukuje niambie Githaiga, niko na watoto, nisaidie unga. That is okay. Lakini ukikuja kunililia, Githaiga, mimi sina unga, nita give up. Uh-uh. My sister, we have problems, all of us. Everybody has their own struggles. Everybody has their own problems. Tuelewane. Kuja tukusaidie in a genuine way. Ukienda kusaidia wengine, lakini usikuja kutulilia. Don't blackmail us emotionally. Don't do that. And if I repeat again and again, if that children's home is somebody else's project, ati tutakuwa tunatumia hii kuomba watu pesa, because I know it happens a lot in this app, please just drop it. It will drain you. Drop it. Okay? My sister, I wish you all the best. Shiro wa Okradi, mimi mambo ya Shiro wa Okradi ndiaragia muno tondu I'm not her fan, I don't watch her. I only see her pastors wakicomplain. I don't believe she is normal. Shiro wa Okradi is the Mulima version of Gapunyi. Ni Diana Rose, the Mulima version of Diana Rose. Shiro Okradi agũka na maũndũ, aria maũndũ ũtaramenyania, aingĩrĩre ndiũ ya andũ, sijui ya keyboard, mapasta, anga ni Kapunyi tu, ni Kapunyi Mkikuyu. Shiro wa Okradi, I think we have a, hata mimi nasemaga tusiingilie Kapunyi kwanza kama huyu, this Shiro wa Okradi is even worse. You agree?
Shiro wa Oakland is even worse. Mimi that is what I see. Ni mwasi kuri kiria kuri mwanake. Mimi nataka kutoka. Maitho makwa nĩ manyambia. Na nĩ ũndũ ndaikara mũno. Anyway, nataka kutoka sasa tumalize na ni thaa 11. Dada Sara na Komanda hawa wawili ni kama walirudiana. Ni kama walirudiana ni nderitwo tene. Anyway, juu walirudiana sasa niwaambie kenye nilikuwa nimeambiwa. Ndaiguĩte atĩrĩrĩ, atĩ gathugumi niko karehete thĩna. Andũ nĩ marũagĩra gathugumi, lakini ni kama walirudiana after birthday ya Komanda. Surprise, niliona dada Sara. Nimewaona pamoja since then. Kwa hivyo nimeona wamerudiana. It's okay. It's okay if they want to come back for each other, it's fine. No, ni kanyunyui karehete thina. Kanyunyui kahota gũbanya nginya akristiano mahĩtanie. Kanyunyui ge bata. Ũguo nĩguo nderitwo. So anyways, wamerudiana, kwa huo siwezi kuwa na maneno hapo. Ehe, twende ingine. Tukimalizia dada kumaliu, nataka kusuka kutoka ruhoyo rwa kahĩ ga cucu. Kahĩ ga cucu nĩtũmwĩrire kahĩ ga cucu tiga kũhoya mũno, na niĩ reke ngwĩre tondũ harĩa Facebook ndakwĩra na ndinakwĩra mũno. Let me tell you Kahi, mimi kabla hata nifikirie ati naweza kupost kitu kama hiyo na umeniuliza na sige kuambia sana because mimi sitaki tena kukuosha nikae ka niko na shida na wewe, lakini wacha nikwambie, mimi natembeaga na hawa watu wanaona hapa Wakikuyu, aga cerebu, aga mugithi, aga gospel artist, aga nani, andu mena turitwa haha Gikuyu-inĩ na nĩ wĩ ũguo. Na Kahĩ ga Cucu nĩ maugaga, matindaga makiuga Kahĩ ga Cucu una simp sana. Mtu akipatiwa kazi ya ambassador unaandika, oh, I congratulate Githaiga amepata kazi, hata mimi naomba siku iko siku, hata mimi nitakuja kupata hii kazi. Kama nimepatiwa kazi na hawa hii simu, hata mimi simu hawa watu wa simu, I hope mtaniona na macho ya huruma please. Kahĩ ga Cucu nĩ njugĩte andũ erĩ atatũ ana makĩaria icio, na nĩ wega ngakwĩra rĩmwe, na niĩ ndiũĩ kwĩra mũndũ kahora. Kwa hivyo saa ingine naweza kuambia tu juu juu nikwambie si vizuri. Sasa nimeona umeamka ati Kururia kupatia ile 1 million, na ndakwĩra ũũ nĩguo mwĩkagwo. Mnaenda hivi, mnaombaomba hivi, mwekwo mũgoka gũtũrĩrĩra. You should copy, you should ask messages, you should copy notes from Ndegenye na watu wake wa Amerika wa msaada. Hizi misaada zingine wanaume mnaobaga, hakuna mwanaume amekaa chini akakutafutie ati akupatie wewe mwanaume. Ehe. Tigai wana. Tigai wana, hata mimi watu wengi wananigiftigi huku ni wamama. Ni atumia. Ati mwanaume amekaa chini hivi akutafutie. Taulia kategenye. Na turakariraga. Hebu Lisa, I'm telling you, hizi vitu usikuwe na hiyo kiherehere ya kutafuta tafuta tu nini. Wachana nayo hii kusimp simp. Ati oh, na hata wewe nitakwambia kama Kawira, kama hujaweza kujiweza, wacha kuweza wengine. Nipe 1 million hata si ya kujenga kwako. Hey, nikapatia watoto wa street chakula, nikalipia wengine school fees. Kururia is an MP. Ako na watoto wa Gatundu North, wana school fees. Icio pesa ni cia andũ a Gatundu North, reke mahe. Uliona akina Sara wakikataa kwa sababu hawataki 1 million kana ni we tatiga hiyo mitugo hiyo. Alafu ni vibaya sana ufanye on public. Watu wanaona, wanakuambia comment section. Juzi tu ulikuwa una simp wa Karago. Juzi tu akuhe mtu. Leo nigi wacha kujaibisha my brother. Unajua hata hizi brand zinaangalia. Watu ikakahoi kahoi kahoi muno ri. Ati public ukaandika ukaandika ukaandika. Alafu unajua pia your friends, mtu akiandikwa kazi ya brand ambassador, congratulate them. Wacha kusema hata mimi siku itafika, hata mimi hii kampuni inione, inipatie hata mimi brand. Oh, koro koro koro. Ilikuwa inakuona. We all can see you. We all can see. Tutire tu mumu mtu akuona. Ihinda rĩakinya nĩ rĩagakinya mwathani enda. Koguo please kahi, na tina ũru we my brother, na nĩ ndirĩ na ũru ona hanini. Maybe ũrĩa no njuge hareta ndauga ũru, no ndutige kaũndũ kau. Ndarĩkia. Ndarĩkia. Ndigiteta wa nyuri, nimesema nyumba ya Recho, mimi siwezi sema ama ninunua ama hajanunua. I cannot confirm or deny as of now.
Nimeona akisema amenunua, I cannot confirm or deny. Inaweza kuwa ni mboka, yani kiki, inaweza kuwa ni anything. So I don't know until I can confirm. If I confirm, I'll come and give you full details, but as of now I cannot, okay? Yeah. Umemaliza brasa, thank you. Ladies and gentlemen, Mutuba Man, Mutuba Mani, nikimalizia sijui nini baya na Mutuba Man. Kulingana na kile nilisikia Kio akisema kuna vitu alikuwa anasema zina make sense, zingine hazikuwa zina make sense. No Mutuba Mani.
Hai Githaiga sasa mũtumia ũrĩa ũgũkũhũrĩra rĩ, namba ĩno nĩ active. He mũtumia ndĩrenda kũmũhe namba ĩno, akũhũrĩra maĩ ũmũthikĩrĩrie nĩgetha ũmenye ũrĩa ũkũ highlight ũhoro ũcio.
Mutuba Man, I don't know what is wrong with him. Ndiũĩ kana nĩ kũgũrũka aragũrũka. Ndĩrona ta aragũrũka, no ndĩrona ta kuna pahali ilienda wrong. Kuna mahali mambo ilienda wrong. Hiyo ni chai ama. Naona mwingine mnanitumiaga mashida. Saa ingine mnaniambia mapema. He? Natumiaga mashida, hii simu inakuwa mashida. Hii ni mashida yenye nimetumia mkiwa hapa. Ushaji thikiririe mutumia kuhurira. Okay, kuna mwingine ameandika ka story. Wachani niwasomeka. Ona ka paragraph. Tuthome gathina gaka. I'm sure hii ni shida ya violence. Juu nimeona hapa chini nimetumia picha ya mtu ni kama amegongwa ngumi ya meno. Nikituiwe gaka karugano tucoke tuhinge live itu. Na lubricate lips. Na kaga kama Red Cross. Alafu unajua mimi mnajuaga mimi ni maraya. Sina kitu, sina uwezo hata ya kusaidia. To story tu magamake. Okay. It was on Sunday afternoon. I decided to go to a local called Wasini. I called my friend who lives in Mogodha. Nikamwambia I will come spend the night at her place. When I was leaving the Wasini, a man that was taking some drinks hapo, he had joined the table I was with two other ladies because he claimed he lives within. So tukakuja na yeye to my friend's place at Mogodha. I met them with my sister waiting at the gate. We decided to have something to bite and used his car to go to the local called Brisam. He? Mshajua huko ni wapi? Tushafika Wasini, tumetoka Wasini, makabebana na funga. Hakuna ati local place. Ehe, wameenda Brisam. Mnashikia story? Hii ni ya saa hii, kaka nika adhaishi. Hizi ni mashida za Facebook. Mnajua Brisam? Brisam ni wapi? Bleusam. Ni kama kutakuwa na shida huko kwa Brisam. Tondu angĩkorwo nĩ inyuĩ mwahũra mũtumia ũyũ nĩngũmũkanyanga. No ndiũĩ, reke nyone karũgano ndona mbica cihana ndamaka. On getting there, my phone was going off. So my phone was going off and I couldn't use to pay. But I consulted the cashier if I can put my line in her phone so that I could pay. Wakaniekea till, nikawapea pin, nikaweka pin. Nikalipa bili ya nyama 1K na drink black 5K, total 6K. Sio student, nilikuwa nadhani ni student hata kama ukisikia watu wanasema simu inasima ni student, lakini hawa wanakunywa Black Label. Ehe, na ni msichana analipa, akalipa 6K. Ehe. We decided to do a takeaway and come back home. As we were leaving, the waiters came running claiming that the man tulikuwa na yeye was playing pool na hajalipa bili ya 400. Plus, they were playing with the bouncer. My friend asked amecheza pool ngapi, akasema 4, na how much they charge, wakasema 50, and told them it is 200. So the man refuses to pay his bill, claiming that he knows the owner of the club. Then the chaos started. Yet he is regular. He is a regular apparently. So I decided kushuka, I sort it out. Venye nilishuka, one of the waiters went and grabbed the take-away meat and my phone. I requested to have my phone back so that I could out my line in her phone to sort the so-called balance.
Wakakataa na simu yangu. So I said I'm staying with the cashier's phone until they give mine. Then this so-called bouncer jumped on me with a slap. Nikaachilia hiyo simu and dragged me out. We. Mnajuaga nakuwaga na virusi. Mathĩna maya mothe rĩ, hii yote ningesoma peke yangu, I swear singesoma. Hey, they wanted to steal my phone. So hiyo harakati ya kuitisha akanipiga ngumi ya mdomo na mateke, which I now have 4 stitches. Then at this point my friend and her sister came out of the car and the man drove off, leaving the scene without doing anything. Yet history yote ni ati ni ya 400 ya pool yake na bouncer, yet sisi we were playing. Yet sio sisi we were playing. And I had personally paid all my other bills. At this point, tukaona it's serious. Other people came to the scene. My friend took a motorbike, went to her place to pick her car so that we could go report the case. He, bado. He, ni mraigwa. Tumefika wapi? Kuna watu wametandikwa. Hizi ni mashida na adikiagwa. Sasa huyu ameandika hii yote akiexpect Githaiga atamsaidia. Githaiga ndio huyu anakunywa chai ya Kawira. How am I supposed to help this? We went to Mugotha police station. Tukaandikisha statement. Then the police car came with the bouncer. Then the police car came with the bouncer and waiters. Juu the owner of the club knows them. Wakawaendea wao waandike statement. Then we left for Hosi. Hii Mugotha iko Ruiru. Akisikwe ni mambo ya Ruiru. Ruiru na watu wa club. Msitese watu hivi. Sema ilikuwaga tena hivi, tena isikuwe ni nyinyi. Madigakorwo ni nitaambia watu wasikunywe Ruiru. Nĩngwĩra andũ matikanywe Ruiru. Ruiru kama mtakuwa mnaenda na ma police station mna work towards harassing your revelers. We will tell people not to drink in Ruiru. Tumeambia wasanii wasiibe sema na matiraina na tukwa tutasema Ruiru tutuariri huu ni wana. Huu ni wana. Hakuwezi kuwa mna nini hivi. Msishirikiane na wenye baa. Wenye baa bouncer akifanya makosa wacha ashughulikiwe na sheria kivyake. Mutigakuo, don't do this to girls. Kama ni hii mdomo nimeona hivyo. Mtu ako na shindano tatu stitches ameshonwa huku. Surely 200. Surely nawe bouncer we ni mwanaume. Kama hii Mugutha iko Ruiru na kama hii bar inaitwa Blissa iko Ruiru, we need to change. Watu ya Ruiru, please, you need to tell your bars, your nini. Na mimi nimekaa hapo bypass, nimekunywa OJ, nimekunywa Ox, nimekunywa inaitwa aje hii ya Green Spot, nimekunywa Exit 11, nimekunywa hii bar ingine iko pale 0.9. I've not seen these dramas. Zinatokaga wapi hizi? Ino borithi muramenya borithi ya Ruiru tamaka nĩ mũgũthũkia wĩra. Tamaka nĩ mũgũthũkia wĩra. Na ene irabu nĩ inyuĩ mũreka ũũ tondũ nĩ inyuĩ muna encourage. Sasa mki encourage rĩu ta njĩra nda post ĩno Facebook. Ta njĩra watu wenyu yote makastoma watajua kuna msichana alitandikwa tondũ ndĩraposti. Na posti kanua gakwa ũguo geka gũthe. Na niende nishukue hata mimi niangalie hiyo statement ya Bonsa. Bonsa aseme hata alitandikwa tondu ni njui uria mwikaga na ni mwekite uguo sema. Ati mtu anatandika alafu mnachukua Bonsa anaenda anaandika statement ati inakuwa ati ni kesi mbili ati msichana alitandika Bonsa. This is not okay. This is what happened to Sema with K90K, and they used police to harass. We do not have to go that way. We do not have to go that way. Irabu cia Ruiru tutige wana ũyũ. Haya, tuendelee. Nĩngwambĩte ku take nini. We went to Mugutha police station tukaandikisha statement. Then the police car came with the bouncers and waiters. Juu the owner of the club knows them. Wakawaendea wao waandike statement pia. Then we left for Hosi, nikashonwa, went back to the station, took B3 and came home at 6. The next day and came home at 6 a.m. Okay. The next day, yesterday, nikaenda kuandika statement na kuenda hosi kujaziwa P3 na doctor. The police referred me. Na nikaenda hosi kujaziwa P3 na the doctor na a doctor the police referred me to.
Nikapata this bouncer ameadvisiwa achukue P3 ndio ikuwe public fighting, na now they don't want to continue with the case, naming it a fray. Apparently, the bouncer is Burundi, given a Kenyan illegal ID called Harrison Mwangi. It better not be true. It better not be true, yawa. It can't be handled criminal. Will place charges. Do these assaults happen unfortunately to so many girls? And they are people's daughters. Brewsam Lounge. The bouncer is here. Brewsam Lounge, kama mko na bouncer Burundi yako na ID ya Kenya, ako hapa. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Tutaanza kuwatembelea. Mnaleta wa Burundi wapige wasichana wetu na mnawapea ID. Eh? Acha nione. This is not okay. This is not okay. This is not fair. I have a sister. I wouldn't want her done anything close to this. Oh God. Oh God. Oh God. Oh God. Hey. Unaona kwa nini mimi nawaambiaga msinitumie hizi mavitu za nini, zinanipeaga trauma. Now these ones have really made me mad.
Okay.
Brewsam. Brewsam bar. Kumbe mko na bouncer wa Burundi. We will want to see. By the way, we will even petition. Mtatutolea hawa watu kama ni ukweli. Na kama ni ukweli ako na ID ya Kenya. Post. Wacha ni post FB. Lakini siwezi post the pictures. The pictures are zitatolewa because they are ni mundu muhure, ni mundu kanua gatukite guku, ni mtu ametandikwa. Huyu ni mundu muhure muno. Oh God. No, you don't do this. Owners of bars. Na mimi hii kitu na shida nikisema we don't want vita. Hatutakangi vita. Things can happen. Watu ni walevi. Somebody can be assaulted this way. But why are you sabotaging? Kwa nini mna sabotage sheria kuchukua mkondo wake? Why? Why are you making the victim look like again the villain? Kwa nini mnafanyanga hivyo? Mwikaga ũguo nĩkĩ? Mũndũ nĩ ahũthĩrĩte ngiri ciake ithathatũ, bado mnataka kumibia hiyo kasimu yake moja. Surely. Why do you do this? Alafu mnashirikiana na polisi. Tuonyeshe, siwezi onyesha hapa. Siwezi onyesha hapa. Hii ni ofisi yangu mam. Nikionyesha hapa, ofisi yangu inaenda. Hii ofisi ni yangu. Alafu huyu pia ananiambia nisikize mama atanipigia. Please don't call me. Nimeshaweka simu yangu do not disturb because I don't want calls. Please send message ya WhatsApp. Send message ya WhatsApp, don't call me. Please, mtu akichukua namba yangu na hii namba inakuwaga M-Pesa. Si ya kunipea mashida tu. Na kidemo postire mwiritu huyu. At least kama kuna watu wataona wampee haki yake. He, karugano kau gathiko. Kwani ulikuwa umetuma viwanzi? He. Yaani niko na message mingi baka. Hi Sam, let me text you in the evening. Okay. Oh, ndio hii. Yaani niko na mashida mingi baka mashida ziko hivi hivi. Baka hii ya nani ya wana wago iko chini kabisa. Uyu reki ndemu postere karugano gaka tondu wa riri. If I don't do that, I'll have made a mistake, yeah? So that the owners of the bar can also respond and tell us why. Brewsum. I don't know. Sipendi hivi, sipendi, sipendi, sipendi. I don't like this. Ndiendete ona hanini gukorwo atĩ twĩna mbara na andũ a ikeno-inĩ kana irabu, because ona ũyũ nĩ wĩra, no ningĩ rĩ, ciana ici nĩ citũ, tupeane heshima. Customer ni customer, wewe ni muuzaji, tukupe heshima yako, tupe heshima yetu. I want to be safe in a bar. You also want your daughter to be safe in a bar. Please. Ah, tumepatiwa TikTok account yake ndio hii. Go to this TikTok account. It's called Brewsam. Let me spell it for you. Wacheni hata sita shida nikuonyesha. Go and tell them we might be saying hi to them. B R E W, Brew, Brew.
Brew alafu Sam. Hii jina ni ngumu kama museum. Brewseum, Brewsum Lounge. Brewsum. Mtu aniandikia hapa comment section tafadhali. Nimpinie Brewsum. That is it. Si mnaniambia hapa post post, hata nyinyi endeni huko mkatume. Kuna hii inaitwa Brewsum Lounge. Brewsum Lounge. Let me open it.